Inua moyo wako kwa Bwana, tumwombe Mungu. Baba Mwenyezi Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Mwokozi, tunaadhimisha utukufu wako katikati ya maisha yetu. Baba, tunapokaribia kiti cha rehema, tunapokuja kwako e Mungu wa milele, tunapoenda kuomba rehema na msamaha machoni pako, ni kwa sababu sisi tu wanadamu ambao Mungu wa milele umetuvika miili hii ya damu na nyama, na miili ambayo Bwana inakosa mbele za uso wako. Hakika Bwana, tunapowaza kwa akili zetu na fahamu zetu, wakati mwingine tumewazia wanadamu wenzetu yaliyo mabaya, kwa vinywa vyetu tumewanena, tukawajeruhi, tukawaumiza, lakini Bwana tumetenda hata dhambi machoni pako. Naomba rehema e Yesu juu ya nafsi yangu, naomba rehema juu ya kanisa, naomba rehema juu ya kila mmoja Bwana Yesu, ukatupokee kwa mara nyingine, kutusafisha na kutuosha kabisa kwa damu yako. Tunatafakari e Mungu wa milele gharama ambayo ulichukua wewe ya kushuka duniani katika Kristo Yesu, naye Kristo aliishi hapa duniani akitufundisha na kutuelekeza yaliyo mapenzi yako. Na hilo Baba ameliacha kwa mitume na manabii, ameliacha kwa watumishi, ili Bwana waendelee kuliimarisha na kulijenga kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Naomba e Mungu upite na nguvu zako, upite na uwezo wako e Bwana, ili ukafanye roho ya baba yule na mama yule na kijana na mtoto kunyenyekea kwako wewe, wakijua kwamba e Bwana kila mwanadamu ni kama vile maua. Maua yanachanua sana na kupendeza, maua yanastawi na kusifiwa na wanadamu, lakini baada ya muda mfupi lile ua punde alipo limenyauka, limekauka, limetupwa katika shimo la takataka. Ndivyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Maisha yetu yanapita kama moshi, maisha yetu yanapeperushwa, maisha yetu hayana kudumu hapa duniani, ni ya muda. Naomba Mungu nipe hekima nijue hivyo. Naomba Mungu tupe kanisa lako hekima tujue hivyo hivyo, tuweze kuishi kwa kutazama wewe, tuweze kuishi kwa kutegemea msaada wako, tuweze kuishi kwa matumaini mapya katika jina la Yesu Kristo. Mwokozi, nalisogeza kanisa lako mikononi mwako e Bwana. Wapo washirika ambao wamefika asubuhi hii, lakini wana majeraha katika mioyo yao, waponye. Wana maumivu katika miili yao, magonjwa mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo naenda kuituma damu yako Yesu ikapita kwa mama yule Mungu ambaye amefika mahali pa kuchoka, mahali pa kukata tamaa, anauguliwa. Mungu wa milele, natuma damu yako kule hospitalini, natuma damu yako kule nyumbani kwake, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa milele, tazama amefika kwa moyo mnyenyekevu ili akuabudu wewe, lakini Mungu ninaamini kwamba utasimama na yeye, utampigania, utakuwa msaada wake katika jina la Yesu Kristo. Tukiharibu kila mamlaka ya adui, kila ufalme wa giza na kila roho zote za adui zijinuazo kinyume na mapenzi yako. Mungu, simama na sisi. Umetuandaa Bwana kwa ajili ya kulisikia neno lako takatifu, na kuomba Mungu ulibariki neno hili maishani mwetu, kila mmoja akapata kulipokea. Roho Mtakatifu litafsiri mwenyewe katika mioyo na maisha yetu, katika jina la Yesu, amen. Tukiwa tumesimama hivyo, tushirikiane neno la Mungu kutoka Marko Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 2 mpaka wa 8. Nitasoma katika jina la Yesu. Hata baada ya siku 6 Yesu akatoa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani peke yao, akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakametameta meupe mno, jinsi asiyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja cha kwako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha Likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye." Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yao. Amin. Tuketi. Nimeanzia kusoma mstari wa pili, lakini mstari wa kwanza ukiangalia kuna jambo la kimbingu ambalo Mungu Bwana Yesu anawaeleza wale makutano. Anawaambia, maanake walikuwa mkusanyiko wa watu wengi. Anawaambia katikati ya watu hawa walioko hapa kuna watu ambao hawataonja mauti hata watakapoona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Hapa Yesu alikuwa anataka kuwaandaa wale wanafunzi ambao walikuwa wachukue kwenda nao mlimani ili awaonyeshe picha ya mbinguni, awahusianishe na mbingu. Anawaambia hawa wasimamao hapa, tuko nao hapa, hawataonja mauti kabisa hata watakapouona ufalme wa Mungu unakuja kwa nguvu. Na anapomaliza maneno hayo tu, Yesu anawachukua Petro, Yakobo na Yohana na anapanda nao mlimani, na anasema ni mlima mrefu, faraghani. Ina maana kwamba amewatenga kwa jambo maalum, ndio maana anasema ni faraghani. Na anasema walipofika hapo, Yesu akageuka sura yake mbele yao na kuwa katika hali ya ufalme wake. Wakaonyesha picha ya ufalme wake, jinsi itakavyokuwa kwa wale ambao kwa neema ya Mungu, Mungu atatujalia kufika mbinguni na kuishi na yeye. Bwana aonyeshe ile picha. Lakini katika habari hii ina mambo mengi, lakini nao nimechagua tuzungumzie mambo manne. Jambo la kwanza tuone kutwaliwa kwa hawa wanafunzi watatu ambao ni Petro, Yakobo na Yohana. Tukimaliza mada hiyo, tutazungumza kuona utukufu wa Mungu mlimani. Tutazungumza sababu za kutokewa na Musa na Eliya, na tutazungumza siri katika huduma ambayo Mungu ametuitia. Mara kwa mara Yesu aliwatenga wanafunzi hao watatu hao na aliwashughulikia kwa namna tofauti na wale wanafunzi wengine. Ukiangalia katika Mathayo 26 mstari mchache pale utaona aliwaita wale wanafunzi. Ukiangalia Marko 5:35 utakuta pia alifanya nao shughuli. Kwa mahali pengi sana Yesu Kristo aliwaandaa hawa wanafunzi mara kwa mara kwa lile kusudi ambalo Bwana Yesu alilihitaji katika wito wao. Na kwa kufanya hivi, Yesu alikuwa anawatayarisha ili wawe na huduma kubwa zaidi. Na ukisoma Galatia 2 mstari wa 9 anasema kwamba wataitwa wenye sifa, anasema wataitwa nguzo. Kwa hiyo alichokuwa anawaandaa ni ili wapate sifa, ni ili wawe nguzo kwa ajili ya kanisa na jamii ya wanadamu wa kizazi kile. Wapendwa, mara nyingi sana ukiona Mungu anakutenga ama kupitia watumishi wake ama wito wa Mungu mwenyewe amekuita na kuanza kukushughulikia tofauti na Wakristo wenzako, ujue kwamba unatayarishwa tofauti. Jua kwamba unatayarishwa tofauti kwa ajili ya huduma kubwa. Unatayarishwa, na jambo hili si kanisani tu. Wako watu ambao Mungu anawaandaa kwa viongozi wa jamii. Wako watu ambao Mungu anawaandaa kwa viongozi wa taasisi. Labda ni mwanafunzi unasoma, lakini ukaona mara kwa mara walimu wako wanakutenga, wanakupa mambo mbalimbali kwa tofauti tofauti ambayo wenzako hawapewi yale majukumu. Ukaona ni Mtafute fulani. Hilo jambo na kusii usilipuuze. Nimejaribu kutafuta shuhuda za watu mbalimbali kwamba wako watu ambao waliitwa, wakaitwa wakatumika kanisani. Walipotumika kanisani, wanasema wameinuliwa, ni viongozi wakubwa wa taasisi, ni viongozi wakubwa serikalini, ni viongozi wenye mamlaka kubwa, lakini wanasema tulianzia kanisani, tulitengwa kwa wajibu maalum, tuliitwa kuwa viongozi. Walipokubali ule wito, kumbe Mungu alikuwa anawatayarisha, Mungu alikuwa anawaandaa. Usinung'unike moyoni au kuona kwamba mbona wengine hawapangiwi majukumu, ninayopewa ya zaidi. Natamani kuendelea kutengwa, lakini la muhimu kubaliana na gharama zote, kwa sababu unapotengwa zipo gharama, zipo gharama za muda, zipo gharama za mali, zipo gharama za kujitoa zaidi, kwa sababu ya kule kutengwa kwako na ule wito ambao Mungu amekupa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapojifunza habari za hawa wanafunzi watatu, ujiweke wewe, ujiweke wewe kila mara unapoitwa, itika wito na tii wito na kubali gharama utakazokutana nazo. Kuona utukufu wa Mungu mlimani. Wapendwa kanisa, hatuwezi tukaona utukufu wa Mungu mahali tambarare. Hatuwezi tukaona utukufu wa Mungu bondeni. Hatuwezi kuona utukufu wa Mungu mahali penye watu wote. Ni lazima ukubali kupanda mlima mrefu. Na kupanda mlima mrefu ni kazi ngumu. Hii kazi ya kupanda mlima mrefu ni kazi ambayo mwili na wakati mwingine hata akili inakataa. Yaani kama utaenda kimwili kimwili tu, hutapanda huo mlima. Mwili utakata, akili itakataa. Lakini hiyo ndiyo siri pekee ya kuona utukufu wa Mungu. Kwa maana kupanda mlima yapo mengi, lakini kupanda mlima ni pamoja na kuwa mtu wa maombi. Na ukijua kwamba wakati mwingine mwingi sana, hata unapoamua kwamba sasa niwe mtu wa maombi katika Kristo Yesu, wakati mwingine utazuiwa na kazi, wakati mwingine utazuiwa na kuchoka, wakati mwingine utazuiwa na usingizi, wakati mwingine mwili utakwambia si lazima, akili itakwambia si lazima. Lakini kupanda mlima ni pamoja na kuomba, ni pamoja na kujitoa na kufunga kwa kuitafuta neema ya Mungu, ni pamoja na kuwa na muda wa kulisoma neno la Mungu na kulitafakari katika maisha yako, ni pamoja na kuwasaidia wale wachanga wa imani, wale watoto wachanga wa kiroho, kwamba uhitaji kuwasaidia. Niseme mifano miwili. Musa aliambiwa na Mungu apande mlima Sinai ili akachukue sheria za Mungu. Twasoma Kutoka 24 mstari wa 12, utaona habari hii kwamba Musa aliitwa na Mungu, na ujue kwamba alikuwa jambo jepesi. Alifika kule akakawia mpaka wale wa Israeli, wale wenzake wakatengeneza ndama wa dhahabu wakamwabudu. Kwa alikaa kule muda mrefu, lakini Mungu alimwambia njoo mlimani, panda mlimani uje uchukue sheria. Kwa ina maana kwamba wakati Musa alipopanda alikuwa na maombi, alikuwa na namna ya kutafuta uso wa Mungu, alikuwa na namna ya kumkaribia Mungu kwa kile kipindi chote alichokaa kule Mlimani. Kweli ilikuwa ni kazi ngumu, kama ambavyo unapaswa na mimi napaswa na sote tunapaswa kupanda katika mlima mtakatifu wa Bwana. Lakini Eliya alipanda mlima Horebu ili asikie sauti ndogo ya Mungu, sauti yenye utulivu ya Mungu, baada ya safari ndefu. Na ukisoma katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 kuanzia mstari wa 7 utaona kwamba ile safari ya Eliya ilikuwa ni safari ndefu mno. Maana ilikuwa ni safari ya siku 40 mchana na usiku. Anapanda kwenda mlima Horebu. Anachotafuta ni ili afike aisikie sauti ya Mungu. Na ilikuwa ni sauti ndogo. Na ukisoma pale utaona jinsi ulivyopita upepo, kumbe Mungu hayupo, likapita tetemeko, kumbe Mungu hayupo. Kwamba wakati mwingine unaweza ukasubiri kwa muda mrefu, yakaja mambo ya kukukatisha tamaa. Usikate tamaa, endelea kungojea utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tujue hatuwezi kupata mafunuo makubwa ikiwa hatuko tayari kupanda katika mlima wa Bwana. Na tunapopanda katika mlima wa Bwana hatuwezi tukakwepa gharama. Unapohitaji kuinuliwa kwa namna yoyote, Jumapili nilisema ziko baraka za Mungu na baraka za Mungu zinadumu, na ziko baraka ambazo kila mtu anaweza akazipewa tu. Baraka za Mungu zinadumu na zinaambatana na uzima wa milele. Kwa hiyo unapohitaji kuinuliwa katika viwango vyovyote, lazima ukubali kuunyima mwili, lazima ukubali kutenga muda wa Mungu, lazima ukubali kutoa mali zako kwa ajili ya kazi ya Mungu na kwa ajili ya huduma ya Mungu. Na wapendwa, tujifunze. Maanake wako watu ambao wanatumika kwa Mungu kwa sababu wanapangiwa kama utaratibu. Wako watu ambao wanamtolea Mungu sadaka kwa sababu wamepangiwa na kanisa, lakini unapaswa kuwepo na ule mvuto wa ndani, lile itikio la ndani. Sababu za kutokewa na Musa na Eliya. Wanapotokea, Mungu aliwaambia wamsikie Yesu na sio sauti nyingine yoyote. Na hapa Mungu alithibitisha mwisho wa sheria ya Musa na kuanza kwa sheria ya Kristo. Haina tofauti na utawala wa nchi, utawala wa taifa fulani. Wakati Tanzania ilipopata uhuru, ilishushwa bendera ya mkoloni, ikapandishwa bendera ya taifa huru la Tanzania. Na ndio maana wakati Yesu Kristo anaingia, Mungu anamtambulisha, anasema kwanza, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Na pale kwenye mlima ule anatokea Musa, anatokea na Eliya. Kwa Mungu anachothibitisha pale, anasema kwamba sasa mwisho wa kutembea katika sheria umekwisha. Sasa tembeeni katika imani, sasa tembeeni katika neema, sasa tembeeni katika kumsikia Yesu Kristo. Na hapa Mungu alithibitisha juu ya maisha ya baadaye, juu ya maisha ya kufa, kwa sababu Musa alikuwa amekufa yapata miaka 1700 nyuma. Kwa tangu Musa amekufa, Lakini Musa anatokea. Eliya alikuwa ametoweka yapata miaka zaidi ya 1000. Manake Eliya alitoweka, Eliya hakufa. Lakini hapa wanaonekana wakiwa hai. Anachothibitisha na ambacho unapaswa uthibitishe, uwe na uhakika nacho, ni kwamba hakika kuna maisha baada ya kufa. Hilo lijue kwa uhakika kwamba yapo maisha baada ya kufa. Na ndio maana tumepewa mifano, tukapewa mfano wa tajiri na Lazaro na mifano mingine mbalimbali ambayo tunaisoma katika maandiko matakatifu. Na kama utajua kwa uhakika, kwa imani ya dhati kwamba kumbe nikishakufa nikazikwa, yapo maisha ambayo yataendelea. Na Biblia inafafanua, inasema ile siku Mungu atatubagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto, na atatamka maneno ya kusema, njoni mliobarikiwa, ingieni katika ufalme wa Bwana. Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele. Kule juu tunathibitishiwa kuja kwa Kristo katika utukufu wake. Anakuja kutoa malipo kwa wenye haki na wasio haki. Atakuja katika utukufu wake. Hatakuja hata kubembeleza tena. Sasa hapo ndio jichambue kwamba ni mwenye haki kwa Mungu, ni mtakatifu wa Mungu, ama huna haki kwa Mungu. Tunakumbushwa kwamba mwili unakufa na kuoza, lakini nafsi ya mtu haifi, bali nafsi inaishi milele. Ukisoma Zaburi ya 16 mstari wa 10 utaona habari hiyo kwamba nafsi yako itaishi milele. Wapendwa, Petro hakutamani kurudi tena katika maisha haya. Kwa nini? Kumbe kukaa na Yesu katika utukufu wake mbinguni ni jambo la kupendeza. Na ndio maana anasema heri ashindaye na kuketi pamoja naye. Heri ashindaye na kuketi pamoja naye. Na jambo la mwisho, siri katika huduma ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Naomba ili tusome. Hebu soma, fungua Mithali. Mithali mstari wa mlango wa 25 mstari ule wa pili. Mithali mlango wa 25 mstari wa pili. Naomba aliyeona asome.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Mithali mlango wa 25
Mstari wa pili.
Mstari wa pili. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Amen.
Amen. Yesu walipokuwa anashuka, Yesu aliwaambia haya mambo msiwaambie watu. Na yapo mambo mengi katika Ukristo wetu ambapo Mungu hapendi tuyaseme kwa wengine. Ni siri. Na ikiwa tunahitaji Mungu atutumie sana, ni lazima tujifunze kuficha siri za wale wanaohitaji ushauri wetu. Wakati mwingine Msimwangalie fulani. Ukristo hautaki hivyo, na maadili ya maisha ya mwanadamu hayataki hivyo. Ndio maana liko katika maandiko matakatifu kwamba yapo mambo ya siri, na ndio maana Yesu aliwaambia msiseme jambo hili, msiseme tukio hili mpaka mwana wa Adamu atakapokuwa amedhihirishwa. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo hatupaswi kuyasema, na tena si kila jambo tunaloliona au tunalolisikia ni la kusema, hasa yale yanayohusiana na matukio ya watu, hasa wale watu ambao tunajuana. Watu wameumia, watu wamepata majeraha kwa sababu amejua kwamba fulani, kwa sababu alijua jambo langu, ameenda kulisema. Wakati mwingine hata si wahubiri wako ambao hawana busara, wamehubiri mambo ya watu wanayoyafahamu, wakayahubiri katika madhabahu. Ni kukosa hekima na kukosa busara na kuwa mtu mwenye umbea. Ni muhimu sana kuomba hekima ya kujua ni lipi linafaa kusemwa na kwa wakati gani. Mambo mengine ni siri, mengine ni siri mpaka utakapoingia kaburini. Na tukiwa hivyo, Ukristo wetu utastawi. Watu watakuwa na amani kati ya mtu na mtu. Kama ni jamii itaishi maisha bora sana na ya utulivu. Kama ni kanisa, tutaishi maisha ya amani na furaha, na kanisa la Mungu litaongezeka. Maneno yetu yamebomoa kanisa. Maneno yetu yameiharibu jamii na kuibomoa na kuvuruga. Mambo mengi yameanza kwa maneno, baadaye yamepanuka, yamekuwa makubwa, yamekuwa uadui, yamekuwa ya chuki. Linda sana kinywa chako, omba sana hekima ya Mungu, sikiliza zaidi, lakini ongea machache. Mwisho, Mungu anatoa sauti yake, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Hili ni agano la milele kati yetu na Mungu, Kristo akiwa ndiye daraja, Kristo akiwa ndiye mlango halisi wa sisi kupitia kwenda kwa Mungu. Leo ziko sauti nyingi, wako manabii na mitume, yako madhehebu mengi. Watu wameacha kumsikiliza Yesu, wakasikiliza wanadamu, na mwisho wakakwama. Angalia, kila leo ukienda unakuta madhehebu na dini zinachipuka, zinaota kama uyoga. Kama umeshindwa kusimama kwa Yesu, hapa kanisa la Kilutheri ulipo umeshindwa, na kila siku kanisa limekuonya, kanisa limekufundisha, kanisa limekuombea, kanisa limekuimarisha, lakini unafika mahali kwa sababu zako binafsi unakuwa mtu wa kutangatanga. Tutakuwa salama kama njia yetu itakuwa ni Kristo tu, utakuwa salama. Na ujiulize kwamba je, ninafuata sauti gani katika maisha yangu? Ukijua ziko sauti nyingi, lakini Mungu atusaidie. Na tuseme kwamba e Yesu, tujalie neema tuyafanye mapenzi yako. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake. Amen. Naomba tusimame. Mchezo.